Kundi hili la wajane nimeliona kwa sababu kwanza mwenyewe binafsi nimepitia katika maisha ya ujane. Kwa hiyo maisha ya ujane nayajua, mateso, maumivu, changamoto, yani kwa ufupi mfumo mzima wanaopitia wajane na mimi ni mmoja wapo kwenye hilo kundi. Kwa hiyo hili kundi ni kundi ambalo niliona kama limesahaulika, nami nikamwomba Mungu anipe neema niweze kuwakumbuka na kuwaita tuweze tukae nao. Alafu tuna mambo mengi ya kufanya. Na ni kundi muhimu sana tena mno, ambalo sio kwa Korongoni tu nitafanya. Ninatamani sana Mungu akiniwezesha kwa msaada wake, maana pasipo Mungu hautaweza. Mungu anisaidie nipanue wigo zaidi hata kwa manispaa yetu nzima tuweze kukutana na hawa kina mama.
Unafikiri changamoto kubwa zaidi kwa wajane ni ipi na hicho ambacho unataka kukifanya?
Changamoto kubwa kwa wajane, na nadhani hakuna asiyejua hilo kwamba unavyoondokewa na mume, kitu cha kwanza kwanza unakuwa ni mpweke sana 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 sana, kwa sababu yule mume alikuwa ndio nguzo, ndio dira, mtu ambao uliweza ukaondoka nyumbani kwa baba na mama yako, kaaga ukafanywa send off kabisa, alafu umefika pale, yule anakuwa kama ndio ndugu, ndio rafiki, ndio kila kitu. Mmejaliwa, mmeanza familia, alafu yule mtu anaondoka, anakuacha pale pale kwao. Kwa hiyo pale kuna changamoto kubwa. Wakati unavyofiwa, kuna kunyanyaswa, kutengwa, kuna kusukuma kwingi, hakuna tena mtu anayesimama kujali tena maisha yako, maana yule aliyekuleta pale amekuacha. Kwa hiyo wanapata changamoto nyingi sana wajane. Unakuta hata kusimama kwenye familia, mabaki sana kwa ndio baba ndio mama. Kama nilivyosema kwamba unakuta hata mirathi wanaanza kufuatilia, wakimbie kimbie huku. Hawa wajane wanapata shida sana. Tena kuna wengine unakuta hata kwa bahati mbaya tu, kwa mapenzi ya Mungu, wamebaki hata wameachwa na maradhi. Kwa hiyo unakuta hapa anakimbizana, ni mgonjwa, labda anatumia ARV. Hiyo ni changamoto yake kubwa, bado anatakiwa alee watoto. Kwa hiyo hata ule usumbufu wanaopata wajane, saa ingine mpaka familia, unakuta kabisa ndugu wa mume wanaanza kumsumbua, kumwataki sana huyu mjane. Hakuna mtu mwenye kumuonea huruma kwamba huyu mtu aliondoka nyumbani kwao amekuja kujenga familia hapa, labda kwenye ukoo wetu akina Kiyondo. Sasa hakuna. Kwa hiyo yule mama anapitia changamoto kubwa sana. Japo sio wote. Kama mimi namshukuru Mungu sana, familia ya marehemu mume wangu hawakuweza kuniataki. Kwa kweli wamenipa ushirikiano mpaka hata leo wako pamoja na mimi. Lakini changamoto ni kubwa sana kwa wajane.
Ni kweli kabisa serikali inawajali wanawake, lakini kundi hili la wajane, wewe ndo wa kwanza kwa mkoa wa Kilimanjaro kama diwani, na unakuwa wa kipekee sasa kuanzisha harakati hii ya kuwajali wajane. Unatoa wito gani kwa madiwani wengine waliopo mkoa wa Kilimanjaro na taifa kwa ujumla?
Naomba kabisa kwamba viongozi wenzangu, kina mama wenzangu ambao Mungu amewajalia wakapata nyadhifa kama hizi, wawakumbuke hao wajane. Ni watu wa muhimu sana, ni watu wa thamani sana. Wasiwaache nyuma. Kwa sababu ikiwa kama Mungu mwenyewe, yani Mungu mwenyewe ambaye ameweka sheria na maagizo ya kumlinda sana mjane na kumtetea, tena akatoa amri kwamba atakayemsukuma mjane au kumuonea kwa namna yoyote, kuna maandishi Mungu amesema pale. Kwa hiyo tuwakumbuke, tuwafariji, tuwajali, tuwasaidie ama wajane hao, kwa sababu ni watu ambao, hebu fikiria wewe unaweza ukafiwa, yaani mtu unafiwa mpaka unabadilishwa jina. Yaani unafiwa, mfano mimi nilibadilishwa nikaitwa mjane. Siku hiyo tunamzika mume wangu, nilishtuka na nahisi kama nilizimia, kushangaa namna gani hiki kitu kilivyo kigumu. Maisha ambayo ya kufiwa na mume huwezi kuyajua mpaka utakavyovaa ule uhalisia. Kwa hiyo tunaomba kabisa hata Mheshimiwa Rais atusaidie kuwatetea hao akina mama wajane ambao kwa namna moja naona wamesahaulika. Utaweza kuona kuna vituo vya watoto yatima, lakini kwa swala la wajane nililiangalia kwa macho matatu kwamba hao wajane wamesahaulika, hawakumbukwi.
Wana haki zao za msingi sana kubwa, na ni watu wa muhimu sana, na hakuna mtu anaweza kutoboa hapo. Kuna watu wanaishi mama zao ni wajane, mashangazi zao ni wajane. Kwa hiyo hawa watu ni wa kulindwa na kuangaliwa sana, na tena ni watu wana msaada wa karibu. Hata kwa mfano ukiona maombi yao, tena watumike, hata watumishi wa Mungu watafute wajane, waomboleze, waombe Mungu. Mungu wasikia sana wajane. Mimi ni shahidi nilivyokuwa mjane kabla sijafunga ndoa, maana sasa hivi nimeolewa, nina ndoa, nina mume sasa. Ninaona maombi mengi nilikuwa nikiomba, Mungu alikuwa akinijibu sana nilivyokuwa mjane, tofauti na sasa. Kwa hiyo hata wajane watumike hata kwa ajili ya kuombea hata taifa. Unaweza kuona changamoto nyingi zimekuwa, mporomoko wa maadili umekuwa mkubwa sana. Hawa wajane watafutwe, wapewe nafasi, wamuite Mungu, nyie wenyewe mtaona majibu. Ni watu wa muhimu sana, wana nafasi kubwa na Mungu huwasikia sana, kwa sababu naamini wote tunaamini katika Mungu.
Wewe ni kiongozi katika manispaa ya Moshi, hususan kata ya Korongoni. Utakuwa unapitia changamoto nyingi za kiuongozi, na taifa letu lina rais mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu amembariki, amekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya 6. Je, una neno lolote la kuambia watu kuhusiana na Mama Samia Suluhu Hassan kama mwanamke kiongozi na wewe ni kiongozi?
Ndiyo, nina neno. Kiukweli kabisa mimi nampenda kwanza rais wangu, na mheshimu na najivunia kuwa na kiongozi mwanamke. Na ukweli kuwa kiongozi mwanamke kuna changamoto kubwa ambazo unapitia, ambazo ni mara mbili. Yaani ukiwa mwanamke unaweza ukaumizwa kwa sababu tu ni mwanamke. Kwa maana ninaona kuna changamoto ambazo hata mimi huwa napitia, ninagundua huyu mtu ameniumiza hivi kwa sababu ni mwanamke. Na kuna changamoto ambazo hata rais pale alizonazo ambazo anazipitia kama mwanamke, na kuna nyingine za ujumla. Lakini mimi ninachokisema, nimepanga wale wajane nilivyoita pale, niliwaomba neno moja. Ninataka tufanye maombi special kwa ajili ya kumwombea rais wetu ambaye ni mwanamke kama sisi, kwa sababu ninaamini maombi ya mwanamke mjane yanafika. Kwa hiyo wao walijua kabisa waombe Mungu akamtetee rais wetu, kwa sababu kuna watu wako karibu na yeye ambao watacheka naye, watakula naye, anawaagiza, lakini kwa nyuma wanamsukuma kwa sababu tu ni mwanamke. Lakini kwa sababu wale wajane watapaza sauti zao, kwa sababu madaraka yote yanatoka kwa Mungu, tawala hizi zote zinatoka kwa Mungu. Kwa hiyo wameomba kwa ajili ya kumwombea rais wetu, Mungu akamtetee na kumsaidia na kumwokoa, na wale ambao wanamchekea na kumsukuma kwa nyuma, Mungu akamtetee. Kwa hiyo ninaamini kabisa Mungu anakwenda kusimama na rais wetu, lile ambalo yeye mwenyewe hawezi kulifikia, kwa maombi yetu ambayo tumeomba, Mungu atamwezesha, atalifikia, kwa maana yeye ndio aliyepewa mamlaka kwa sasa ya kuliongoza taifa hili. Ni yeye alipewa mamlaka na Mungu, na ndio ambapo tumeomba Mungu aweze kusimama. Hii ndio zawadi pekee ambayo kama kiongozi ninaweza kumpatia rais wangu. Hanifahamu, lakini hata anaweza akaiona interview kwamba hakika sisi akina mama wa Korongoni wajane tumesimama kwa moja kumuombea, iwe jua iwe mvua, Mungu anakwenda kumwezesha na atasimama katika nafasi nyingine tena, anaenda kugombea, atashinda tena kwa kishindo na heshima nyingi kabisa. Yaani hakiki kabisa hili sisi tumesimama na kumwombea na atashinda, na Mungu atamtetea kwa yote ambayo anaweza kuona anapitia, kwa maombi muhimu ya wanawake wajane wa Korongoni.